Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadi wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidun majid. Ya ayuha nnasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala annama ilahukum ilahun wahid. Wa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyosema, tulisema kwamba la ilaha illa Allah, yoyote atakayekubali, atakayetaja kauli hii, kwanza kauli hii, anapokuwa mtu kafiri, lakini akaikubali kauli hii kwamba la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, la ilaha, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu, akakubali hili, mtu ambaye si Muislamu, basi ameukiri Uislamu. Na akishaukiri Uislamu, atakapoingia sasa ndani ya Uislamu, basi atizame, afate yale maelekezo, sio tena afate yake. Ameshajiingiza ndani ya kifungo, ameshajiingiza ndani ya amri, ameshajiingiza ndani ya maelekezo, kwamba maelekezo yake yote atakayotia yeye katika maisha yake na kuyatii ni yale maelekezo yaliyotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kauli hii kila Muislamu ujue kwamba ukishasema la ilaha illallah, halafu ile ilahu yenyewe ikaukataza wewe na zinaa, basi hautakiwi tena kuzini. Hata ikatokea mazingara namna gani usizini. La ilaha illallah ikiwa inakataza kudhulumu, basi usidhulumu. Maanake wewe umeshakula nini unasema, umeshakuingia ndani ya mkataba wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ufuate amri kama zinavyotakikana. Sio wewe unasema umekubali la ilaha illallah, lakini ndio mwasharati mkubwa, unazini usiku na mchana au unaziniwa usiku na mchana. Hii itakuwa sasa haujaikubali la ilaha illallah, kwa sababu la ilaha illallah, bwana wa hii la ilaha illallah huyo amekataza zinaa, amekataza kulewa, amekataza liwati, amekataza mambo machafu, amekataza uongo, amekataza unafiki, amekataza fitina. Kwa hivyo wewe ukishaingia katika mkutaniko huo, ukishaingia katika amri hiyo kwamba wewe unakubali kwamba la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, basi wewe unatakiwa sasa uwe tayari, uwe madhubuti, ujiandae kufuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala usifuate wingi wa watu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an mafumu, wengi wa watu ni wajinga, watu wengi ni wajinga. Kwa hivyo mtu mjinga anajichagulia lile analotaka yeye tu, hatizame wasta wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo wewe ukishasema la ilaha illallah, manake sasa ujiimarishe, uwe mtu wa Allah kweli, utii amri zake. Muhammadu Rasulullah. Nini maana ya Muhammadu Rasulullah? Maana yake nini? Hii maana ya Muhammadu Rasulullah. Maana ya Muhammadu Rasulullah, maanahu, maana yake atakidu, naitakidi anna sayyidana Muhammad, hakika ya bwana wangu Muhammad Rasulullah ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Unaposema Muhammadu Rasulullah, maana yake inatakiwa wewe uamini ndani ya moyo wako sawa sawa kwamba Muhammadu Rasulullah, hakika si jengine, mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Atakidu anna sayyidana Muhammad Rasulullah, tena basi li jamii lkhalqi, kwa viumbe wote. Muhammad ni mtume wa viumbe wote, sio wewe peke yako. Unatakiwa sasa ujue kwamba Muhammad li jamii lkhalqi wayajibu, na sasa ni wajibu wako taatuhu, kumtii mtume Muhammad ni wajibu. Ukishasema Muhammadu Rasulullah, maana yake ujue Muhammad Rasulullah li jamii lkhalqi, kwa viumbe wote. Tena basi wayajibu, ni lazima taatuhu, kumtii yeye. Sio Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema hivi, wewe unakwenda huko unafanya vingine. Allah mtume wake Muhammad kakataza makundi, kakataza makundi na akasema makundi katika umma wangu yatakuwa 74, litakalofanikiwa kundi moja tu. Na wewe unasema wewe unakubali Muhammadu Rasulullah, lakini huko katika kundi la Muhammad wewe umetengeneza kundi lako, na hilo kundi lako ndio unalolipigia debe. Kwa hivyo wewe si mtu wa Muhammad, wewe bali ni mpinzani wa Muhammad, unampinga.
Kwa hivyo kama unampinga, kaa tayari wewe na watakao kufuata wote, nyungu yenu ni moja tu. Maanahu, maana yake ya ile ya kusema Muhammadu Rasulullah, lazima uwe unaitakidi anna sayyidana Muhammad, hakika ya bwana wetu Muhammad Rasulullah ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lijamii lkhalqi, kwa viumbe wote. Wayajibu, hapa sikiliza vizuri, wayajibu nani lazima taatuhu, kumtii Mtume Muhammad. Wayajibu nani lazima taatuhu, kumtii Mtume Muhammad fima amara, kwa yale aliyoyaamrisha. Akiamrisha Mtume sitaki makundi, basi na wewe kundi lako huwa, na wewe toka ndani ya kundi ulitafute kama hulijui, na kama ulitafute kama hulijui, na kama unalijua ukaingie ndani ya kundi, wala usiongozwe na maneno ya barabarani, sijui hili kundi ni hivi, huyu kelije, huyu kawa hivi, hapana. Wewe juu yako madhali umekubali Muhammad Rasulullah, wayajibu taatuhu, na ni lazima wewe umtii Mtume Muhammad fima amara, katika yale aliyoamrisha. Mtume kaamrisha, hataki makundi, na kasema makundi yote ni makundi ya motoni. Maana yake watu wake watakaofuata makundi hao wataingia motoni. Kundi lake yeye analotambua ni moja tu, na kalieleza taraktu fikum thakalaini, nimekuachieni vizito viwili, tena ikiwa mtashikamana navo lan tadhilu abada. Tizama hii tamko, lan tadhilu abada, hamtopotea milele. Kwa hivyo kalitengeneza kundi ni lipi? Lile ambalo linafuata kitabu, la pili linafuata watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tatu lile kundi ambalo kiongozi wake tayari Mwenyezi Mungu alimtaja na akamnini na Mtume akamtangaza na maswahaba wakamdia baia kwamba sisi bwana hapa tunayemtambua ni Ali bin Abi Talib, ndio kiongozi wetu, la sharika lahu, hana mshirika Allah. Na kwa Mtume ni wajibu, wayajibu taatuhu, ni lazima kumtii. Ukiona hili ndo kalisema Mtume kalisema Mtume, wewe usitafute jengine. Mtume anasema hataki makundi, hataki makundi, wacha kundi, tafuta lile la Allah la Mtume alilolitengeneza yeye. Mtume kakataza hichi, basi wewe ukatazike. Wayajibu taatuhu, na ni lazima kumtii Mtume fima amara, kwa yale aliyoyaamrisha. Amri ya Mtume usiikatae, hata kama inapondwa na watu wote duniani, lakini wewe kakudhihirikia kwamba hii ndio amri ya Mtume, basi achana na kelele za watu, kamatana na amri ya Mtume. Wayajibu taatuhu, na ni lazima kumtii Mtume fima amara, katika yale aliyoyaamrisha. Watasdikuhu, na kumsadikisha Mtume fima akhbara, kwa yale aliyoyatolea habari sahihi. Mtume wana kamtagiwa Ali, we sadikisha, hapa ndio penyewe. Mtume kasema kitabu na watu wa nyumba yake, hapa ndio sahihi. Hakikisha na we sadikisha kwamba hili ndilo lenyewe linalotakwa kufuatwa. Lakini ikiwa we haya hukuyataka, amri iko pale pale. Wayajibu taatuhu, na ni lazima kumtii Mtume fima amara, katika yale aliyoyaamrisha. Watasidikuhu, na kumsadikisha Mtume fima akhbara, kwa maneno na vitendo. Kwa maneno umsadikishe Mtume kwa maneno na vitendo, sio kwamba kwa maneno maneno vitendo haumo, au unaogopa wewe. Maana hufika hatua watu wengine wanaogopa hata lile anajua kabisa na ashaambiwa kwamba hili ndio kalichagua Mtume na hili ndio, lakini anatizama dunia, anatizama watu wengine, anatizama makundi, basi anaogopa hata kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayajibu, na ni lazima taatuhu, kumtii Mtume fima amara, kwa yale aliyoamrisha. Watasidikuhu, na kumsadikisha, sadikun aminun, ni mkweli mwaminifu, umsadikishe. Watasidikuhu, na kumsadikisha yeye fima akhbara, kwa yale aliyotolea habari. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ya rabbi ij'alna min at-tawwabin waj'alna min al-mutatahhirin waj'alna min ibadika salihin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa barik wa sallama.